Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti Daniel Sillo amewataka viongozi wa kata wakiwemo madiwani kushirikiana na wabunge wao kwa lengo la kuwaletea maendeleo wananchi. Sillo ameitoa kauli hiyo katika hafla fupi iliyoandaliwa na mbunge wa Kinondoni Tarimba Abbas ambaye aliikaribisha kamati hiyo iliyokuwa kwenye kazi zake jijini Dar es Salaam.
Naombeni sana si wabunge hasa wa kamati, tuna kazi nzito sana kule Dodoma. Mara nyingi hatuko majimboni. Naombeni sana msaidieni Bwana Tarimba. Kwanza kule bungeni ni msaada mkubwa sana kwenye kamati yetu. Hichi kichwa sio cha kawaida kule bungeni. Yuko vizuri, michango yake ni mizuri sana na ni mikubwa sana. Kwa hiyo naombeni wakati anapokuwa hayupo jimboni, naombeni msaidieni. Msaidieni, fanyeni kazi ya jimbo kwa sababu si wote ni na yeye akiwa hapa ni mjumbe wa baraza, kwa maana pia naye ni diwani. Kwa hiyo naombeni msaidieni diwani mwenzenu ambaye anawakilisha vizuri sana bungeni. Msaidieni, mshikamane pamoja. Na pia niombe viongozi wangu wa chama, sina mashaka na watu wa Kinondoni, mko naye vizuri, mshikeni kijana wenu anafanya kazi nzuri sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru basi ndugu yetu kwa sababu ameona baada ya kuzunguka kote mchana juzi na jana leo, akaona ni vyema tukae pamoja jioni kama ndugu. Na sisi kama alivyosema ni kweli kabisa, kama yetu hii ni familia moja.
Akimkaribisha mwenyekiti huyo kuzungumza, mbunge Tarimba akatumia muda huo kuwasihi viongozi kuendelea kupendana na kamwe chuki zisikae miongoni mwao, bali kiu yao iwe ni kutatua changamoto za wananchi.
Mnanipa raha na mnanipa nguvu ya kufanya kazi pamoja na nyie, kwa sababu sisi ni wamoja. Ni ile tu representation, sisi tunakwenda bungeni, nyie mnabakia manispaa. Kwenye kamati hii tunaishi kama familia au zaidi ya familia, na ndio maana hata mambo ya Kinondoni tunafanikiwa kwa sababu ya mahusiano mema. Hivyo tumejifunza kitu kimoja kikubwa sana, waheshimiwa madiwani, uhusiano kati ya diwani na diwani na uhusiano kati ya diwani na madiwani wengine ni muhimu sana. Hatuna sababu ya kufanyiana wivu au kuchukiana, kwa sababu kila mtu na eneo lake. Ninachojaribu kusema katika mkutano huu, tuishi kwa amani, tupendane. Ni raha sana kuliko kuwa na uadui. Nafasi hizi za kiuongozi zinakuja kila baada ya miaka 5. Akiondoka mmoja kwenda mwingine, usifanye chuki, kwa sababu kuna wengine bwana hata kukusalimu hataki. Utafikiri ya kwake. Sasa kwa nini zimetolewa fomu? Si ungekaa wewe moja kwa moja? Nafasi za CCM za kupekezana vijiti. Huyu bwana alikuwa diwani, mwenyekiti akiwa nani? Madenge. Madenge yuko mtaani, huyu mwenyekiti. Si unaona mambo yanakwenda? Sasa hii ndio maisha, ndio maisha. Leo unakuwa diwani, kesho unakuwa meya. Uongo jamani? Kesho kutwa unakuwa diwani wa kawaida, unakuwa mbunge. Nafasi akichukua mwenzio, shukuru Mungu, muombee. Sio tena unamtengenezea tabu tabu, maisha namna hii hayafai, kwa sababu mnaanza kurudishiana, hamna raha. Kumbe ni vitu vya kupita tu, vitu vya kupita tu hivi. Hatukuumbwa tuwe wabunge moja kwa moja. Mtu akinishinda mimi nitakubali, lakini kunishinda pana kazi.